Nukta ya kwanza, wayalbasu ahsana thiyabihi, sio? Naam, jazakumullahu khair. في هذا المعنى انظر مثلا ما رواه البخاري أن عبد الله بن عمر قال: أخذ عمر جبة من استبرق تباع في السوق. Alinunua, alichukua Umar jubba ambalo limetokana na istabraq, yani material ya kutengenezea kitambaa, tubau fi suq, ambalo huuzwa sokoni. Fa akhadhaha, akalichukua. Fa ata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia, akalichukua akaenda kwa Mtume sallam. Faqala, akamwambia, ya Rasulullah, ibta hadhihi, chukua hili, tujammil biha lil'Eid, ili ujipambie nalo siku ya Eid. Walwufud, na kuna make watakuja siku ya Eid, kadhalika na siku ya alwufud, wanaokuja wajumbe, kija watu ujumbe, basi wamevaa juba hili. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ma hadhihi libasun man la khalaqa lah, kika hili vazi halina khairi, la khalaqa la, halina khairi. Falabitha Umar ma shaa Allah an yalbath, akabaki Umar kwa kiwango ambacho Allah ametaka abakie. Thumma arsala ilayhi Rasulullah sallam bijubbatin dibaj, kisha akatuma kwake yeye Mtume sallam jubba la dibaj, material ya dibaj. Sasa فأقبل بها عمر فأتى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال، akalichukua kana Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, innaka qulta innama hadhihi libasu man la khalaqa la, sema haya mavazi kwa yule ambaye hana khairi. Wa ursiltu ilayya bihadhihi aljubba, mimi nimetumiwa hili. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tabi'uha au tusibu biha hajatak, hili nunua sasa, hili nunua au itasibu kwa haja yako. Alhasil, akaruhusu kuvaliwa nguo mpya. Wallahu a'lam, lile la mwanzo lilikuwa lina kitu gani, la pili lilikuwa lina kitu gani. Imma lilikuwa la hariri, basi imekatazwa katika sheria mwanamume kuvaa hariri. Ama dibaj, sheria imeruhusu. Kwa hiyo hilo la kuvaa pia liangaliwe namna gani ya kulivaa. Jazakumullahu khair. Kadhalika nukta ya saba pia ina hadithi, lima rawa al-Bukhari min hadithi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallam idha kana yawm Eid khalafa at-tariq, alikuwa sallam siku ya Eid huikhalif njia, kutoka njia moja akirejea njia nyingine. Pia tumesema ni at-takbir kwa aya Allah tabaraka wa taala, walitukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kadhalika hadithi iliyokuja ambayo baadhi ya wanachuoni wamesema ni hadithi mursal, ametoa al-Imam Ibn Abi Shayba, lakini hadithi na shawahid kama katika alivyosema Sheikh Albani katika sahiha. Kana yakhruju yawm al-fitr, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akitoka yawm al-fitr, fayukabbiru hatta yati al-musalla, akileta takbira mpaka anafika katika musalla, wa hatta yaqdi as-sala, mpaka anamaliza sala. Fa idha qada as-sala qata'a at-takbir, sala ikimaliza takbira zimemaliza. Amma Eid al-Adha takbira zinaendelea mpaka katika zile ayamu at-tashriq, ayamu at-tashriq zinaendelea. Sighatu at-takbir, sighatu at-takbir ameleta huku katika kitabu, zimekuja sigha tofauti tofauti. Ama iliyosihi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar ala ma hadana.
Hayo ndio aliyosihi. Ama ile mengine sio hazama al-ahzaba, yale katika unapokuwa katika sa'i, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah anjaza wa'da, anjaza wa'da wa mkumbusheni, anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. Haya katika sa'i ambao wazee wanasema msikitini, haya hayakuthibiti katika takbira ya Eid ziada hii. Fayusalli bihim rak'atayn, atawasalisha watu rakaa mbili katika siku ya Eid, au aliwasalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa mbili katika siku ya Eid, bila adhanin wala iqama, pasina adhana wala iqama, kama jaa alhadithi inda Muslim min hadithi Jabir bin Samura قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة. يكبر في الأولى 7 بتكبيرة الإحرام، أتليت تكبير 7 وتكبير يا إحرام. وفي الثانية 5 سوى تكبيرة القيام، na raka ya pili ataleta takbira 5 ukiachia takbira ya kisimamo. Wayarfa'u yadayhi ma'a kulli takbiratin, na atainua mikono yake pamoja na kila takbira. Na khilafu baina ahli alilm, na khilafu baina ya wanawachuoni kuhusu kuinua takbira katika kila, kuinua mikono katika kila takbira. Lakini atakayeinua mikono la yulamu, hatolaumiwa katika hili, na asiinua mikono la yulamu, hatalaumiwa katika hili. Wayahmadu Allah ويصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بين كل تكبيرتين، ناكم حميدي الله، ويصلي على النبي ناكم صلي متوم صلى الله عليه وسلم بين كل تكبيرة، على خلاف بين أهل العلم juu ya kauli ya kusema baina ya takbira na takbira. Wapo waliosema ni kiwango cha kusema subhanallah walhamdulillah, ni kiwango cha kupita muda, lakini hapa semi na hapa ambao wamesema kwa kauli ambayo amekwenda nayo hapa mwandishi. Thumma yaqra'u al-fatihata wa sura, kisha atasoma Fatiha na sura. Yajharu bilqira'ati fiha, atadhihirisha qiraa ndani ya kila rakaa. Fa idha sallama, na anapotoa salam, khataba bihim khutbatayn, atawakhutubia khutba mbili. Kuna khilafu baina ahli al-ilm. Ka khutbatay al-jum'a, tutatoa maelezo huko kama ilivyo khutba ya sala ya Ijumaa. Illa annahu yadhkuru fi kulli khutbah, isipokuwa atataja katika kila khutba al-ahkam al-munasibata lilwaqt, hukmu zinazonasi kwa wakati. Wayustahabbu, na panapendezeshwa at-takbiru al-mutlaq, takbiri zilizoachiwa lailatay al-Eid, katika misiku ya Eid, yani Eid al-Adha katika Eid al-Fitr, katika usiku wake. Wa fi kulli ashri Dhulhijja, na katika kila siku ya 10 la mwanzo la Dhulhijja, takbiru al-mutlaq. Wal muqayyad, na takbiru al-muqayyad aqiba al-maktubat, mwisho wa sala za faradhi, min salati fajri yawmi Arafa, kuanzia sala ya fajri yawmi Arafa ila asri akhir ayyam at-tashriq, mpaka kumalizikia kwa sala ya alasiri ya mwisho wa siku ya at-tashriq, mwezi 13. Wasifatuhu Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hii itakuwa nimemaliza katika hilo. Haya, kuna ya kuzungumza.
Kuna kuzungumza. Naam. Kaifiyatu as-salah kwa ikhtisar. Tumesema na rakaa mbili. Ataanza imam rakaa ya kwanza kama ilivyo katika sala nyingine bitakbiratil ihram, Allahu akbar. Sawa? Thumma yukabbiru ba'daha sab'a takbiratin ukhra qabla an yabda al-qira'a. Kisha ataleta takbira saba nyingine kabla kuanza kisomo. Kisha tukasema kuhusu kuinua mikono. Sasa tutolea maelezo. Jambo hili wanasema ahlul ilm halijasihi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba alikuwa akiinua mikono kila takbira, isipokuwa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala amesema yeye kwamba kana Ibn Umar, alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma katika watu ambao taharia yake ni kubwa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akijilazimisha Ibn Umar kumfuata kila nukta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuwa akiinua mikono kila takbira, lakini hapa kusihi kwa Mtume kwamba akiinua kila takbira. Kisha akasema wanawachuoni, atakiona kwamba Ibn Umar hafanyi chochote isipokuwa akimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfuata Ibn Umar sawa. Lakini akasema mwandishi, bora ya uongofu ni uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuinua mikono kwa hitaji dalili, dalili hakuna katika hili. Kadhalika jambo la kusema mwandishi hapa kwamba baina ya takbira kuna kusema alhamdu wa yusalli ala nabi. Usahihi ni kwamba walam yasiha an nabi sallallahu alaihi wasallam dhikru muayyan fi sukutihi baina hadhihi takbirat, bali Ibn Mas'ud radiyallahu anhu akasema yeye Ibn Mas'ud, baina kulli takbiratayn himdun lillahi azza wa jalla wa thana'un ala Allah. Ama kusi kwamba alisema dhikri gani, ma thabat dhalika an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema mwandishi anasoma Fatiha na sura. Naam, anasoma Fatiha baada takbirat, kisha sura. Na katika sunna ni kusoma suratu Al-Qaf, Qaf wal-Qur'an al-Majid, ala an yakuna fi rak'ati al-ula, kisha rak'atu thaniya iwe iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar, suratul Qamar. Kadhalika imethibiti kwake yeye Rasul alayhi salatu wassalam kwamba raka ya kwanza akisoma katika sala ya Eid baadhi ya masiku suratu al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la, wathaniya hal ataka hadithul ghashiyah. Ambayo nilisema katika wiki iliyopita hii sunna ya sabbih isma na hal ataka kana kwamba maamumu wetu wameweka pembeni kama amesahau. Wao mara zote wanadumisha Qaf na iqtaraba. Hofu itakuja itasahauliwa hii sabbih isma na hal ataka. Ili zisahauliwe hizi, maimamu wao wanafanya tadawulat, ahyana wanasoma haya, ahyana wanasoma na baada ya kisomo hakuna ziada zaidi ya vile vile inavyosaliwa sala ya kawaida. Wayukabbiru lilqiyam ila rak'ati thaniya, atainuka kwa takbira kwa ajili ya rakaa ya pili. Thumma yukabbiru ba'daha khamsa takbirat, kisha ataleta takbira tano nyingine, ala nahwi ma taqaddama fi rak'ati alula, katika namna ambayo imetangulia katika rakaa ya kwanza. Na atasoma Fatiha na sura ambazo tumezitaja. Thumma yatimmu salatahu wa yusallim, kisha atatimiza sala yake, atatoa salamu. Na hivi ndivyo anavyosaliwa SwalaYaEid. Wadalilu ala dhalik anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana yukabbiru fil fitri wal adha fil ula sab'a takbirat wa fi thaniya khamsa siwa takbiratay rukuu.
Hadithi akhrajahu Abu Daud, Ibn Majah wa Ahmad, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Kasema mwandishi, fa idha sallama khataba bihim khutbatayn ka khutbatay al-jum'a. As-sunna an yakhtuba al-imam ba'da as-salah khutbatan wahida la khutbatayn, khutba moja na sio khutba mbili. Kadhalika sunna waqifan ala al-ardi la ala minbar, kusimama kwenye ardhi na sio juu ya mimbar, kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal khulafa'u ar-rashiduna min ba'di. Lakini ile amrun wasi', amrun wasi', jambo lililopana. Iliyokuwa haifai na haipendezi katika sunna ni kuibeba hii mimbar kwenda nayo uwanjani. Ama ikiswali msikitini fa khiyar, imma katoa khutba chini akapanda juu ya mimbar ala aqwali ulama. Ama kuitoa sasa tukienda nayo uwanjani, ili jambo jingine sasa ambalo wanachuoni walisema hili katika sheria. Wapo waliosema insha akhraja wa illa fala, wapo waliosema kwamba akitaka ataitoa, lakini katika taklifa ambao wanachuoni wamezungumza kwamba kuitoa mimbar, kwa sababu lilo sunna hasatan kuhutubu aliyekuwa amekanyaga ardhi. Naam, khutba ni moja ambayo hutolewa baada ya sala na sio kabla ya sala. Haya, katika sunna au katika mambo yanayofungamana na sala ya Eid wakati wa khutba, munasib ni mnasaba wa Eid. Kama ni Eid al-Adha, al-khatib atawakumbusha watu kuhusiana na ibada za haji, kadhalika jambo la adhabhu, kuchinja, pamoja na hayo kuwakumbusha yale yenye umuhimu Waislamu na waumini. Kwa hiyo khutba ya Eid mara nyingi huwa haina maudhui moja, huchanganya maudhui kwenye khutba ya Eid. Unaingiza maudhui hii, mathalan tujalie ni Eid al-Adha, unaanza kuwakumbusha watu juu ya ujubu wa ibada ya haji. Kisha baada ya hapo ni katika ahkamu adhabhi, jambo la kuchinja, umuhimu wake, unawakumbusha watu juu ya kufuata taratibu ule ule wa Rasul alayhi salatu wassalam. Kadhalika unawakumbusha watu juu ya mnasaba wa siku yenyewe, kama ni siku ya furaha, siku ya kutembeleana, huyu amfanyie ziara huyu. Lakini kadhalika utawakumbusha watu kwa mnasaba kama huo ambao wamekusanyika watu, labda jambo la malezi ya Waislamu kwa watoto wao, lakini huzungumzi maudhui ikawa hiyo kwamba malezi tena ikawa dakika 15 20 nzima. Haya, jambo la dhambi dakika 20 kwa 5 nzima. Kila sehemu unagusa, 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 sababu pale kuna watu wengi, unagusa hii, unagusa hii, unagusa hii. Kwa khatib hana ulazima kukaa na maudhui yake moja, anagusa hapa ameacha, anagusa hapa ameacha, anagusa hapa ameacha. Katika sunna mathalan Eid al-Fitr, ukawakumbusha watu juu ya neema ya kukamilishiwa masiku yao ya siyam, ukawakumbusha mathalan. Kutoka hapo kuwakumbushia juu ya kudumu katika taa na istiqama, ukaondoka hapo ukaja kuwakumbusha juu ya umuhimu wa ibada ya funga ya sita ambayo imewakabili mbele yao, ukaondoka hapo ukina jambo la kushikamana na sunna, yani ukagusa sehemu tofauti tofauti. Hayo yamefaa katika sheria. Kisha Rasul alayhi salatu wassalam katika yale ambayo alikuwa akiyafanya katika siku ya Eid baada ya kumaliza, huwazungumza hasatan wanawake, huwazungumza hasatan wanawake kwa upande wao, akawazungumzia yanayofungamana na wao kama wao, na ni katika sunna na sio wajibu kwamba lazima lifanyike hilo, kwamba khatibu hajafanya mara hii, ana sio lazima, ana khiari khatibu kulifanya hilo, sababu si jambo ambalo limedumishwa miaka yote.
Walifanya mara moja, mara nyingine ukaliacha, wala hakuna ubaya katika sheria. Naam. Haya, kuna tambihi ambayo ghaliban huwa zatokezea kwa baadhi ya makhutab au khutuba wa Eid, kama anapofika tu siku ya Eid, mwanzoni mwa khutuba yake kabla ya kuanza alhamdu wathana, anaanza kutakbirat. Wanawachuoni wamelisemea hili kwamba halijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuftahu bilhamdi wathana'i ala Allah ta'ala, kuanza kwa himdi kama ilivyo, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, alhamdulillah, kama hivyo. Kisha katikati ya hotuba yako takbira ukizileta hakuna ubaya, kwa sababu ni siku ya takbira, na Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa akileta takbira katika hotuba, na takbira hazidondoki mpaka amalize kushuka yeye katika hotuba yake, ikiwa ni siku ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo katikati ya hotuba hakuna ubaya, lakini siweke kaidi kwamba lazima unapoanza hotuba ya Eid uanze na takbirat. Unaanza na athanau walhamdu ala Allah ta'ala kama zilivyo katika hotuba nyingine au kama katika kalima nyingine, wallahu a'lam. Nafikiri katika masala ya Eid itakuwa nukta ya mwisho tu kwamba kuna khilafu baina ahli ilmi ambayo leo kusikia baadhi ya vijana wakilizungumza juu ya rakaa mbili kabla ya swala ya Eid ikiwa tumeswali katika uwanja. Swali msikitini ni sawa na tahiyatu almasjid, ama tumeswali uwanjani. Sasa tumefika uwanjani tukaswali uwanjani, je, nikifika niswali rakaa mbili? Nilisikia hapa shule vijana wakitoa kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ni hapa leo, lakini ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen hawakusoma mpaka mwisho, Allahu a'lam. Kisha Ibn Uthaymeen ameonyesha kwamba jambo hilo halina katazo juu ya kusali rakaa mbili kabla ya sala ya Eid, sababu kuja katazo, lakini mwisho maneno akasema al-afdal tarkuha, bora kuliacha hilo jambo. Sasa mimi hoja yangu ndio hiyo kwamba la sunnata qabla salati al-Eid wala ba'daha, hakuna sunna kabla ya sala ya Eid wala baada ya sala ya Eid. Kwa hadithi ambayo ametoa al-Imam al-Bukhari wa Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah. Imam al-Bukhari hadithi ya 989, kirejea huko kwenye Bukhari 989, kadhalika Tirmidhi 537. Hadithi ya Ibn Abbas anasema radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam salla yawm al-fitr rak'atayn lam yusalli qablaha wala ba'daha. Alisali Mtume sallallahu alayhi wasallam fitri rakaa mbili, hakusali kabla yake wala hakusali baada yake. Kwa hiyo hili limekuja katika sheria. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen yeye alijihusisha na akasema nifaa, mbona kuna hadithi? Amepingana na hadithi? La, hakupingana na hadithi. Sisi tunafahamu kwamba baada ya kupetuka jua pale kuna swala mutlaq, sio na dhuha bado. Dhuha huanzia pale, kuanzia kuchomoza kwa jua qidu rumhi, pale inaanza swala ya dhuha ila zawal. Sawa, kwa mimi nilifika uwanjani nikaswali swala ya dhuha, sio kablia ya Eid. Ndio maana Sheikh Uthaymeen akasema jambo hili akaliweka, lakini anasema al-afdal kuliacha kwa sababu asidhani mwenye kudhani kama ni kablia ya swala ya Eid. Kwa kama unaamua kusali bora usali wapi? Nyumbani, na sio pale watu wakaona, huenda ikawa kuna watu wakaona kama kuna kablia ya Eid au baadia ya sala ya Eid, lakini kuna sala mutlaqa hapa mtu anaweza akaswali, lakini vizuri mtu akaswali nyumbani. Ndio maana al-Hafidh Ibn Hajar akasema katika siku ya Eid hakuna hata hiyo mutlaq, lakini kauli yake hii sawa, hata hiyo sababu ya hadithi iliyokuja hii Ibn Abbas, ni hadithi sahihi, lam yusalli qablaha wala wala ba'daha, kama ni nahyun khas, katazo maalum li yawm al-Eid, katika siku ya Eid. Naam, mimi nafikiri kwamba nimemalizia hapo katika nukta ambazo zinapaswa ni kuzizungumza katika jambo la salatul Eid au salatul Eidain. Allahu musta'an. Tuweke jambo la mwisho la tahnia katika sunna ni at-tahnia, kupongezana katika siku ya Eid. Amma tahnia ni amrun wasi', kupongezana siku ya Eid ni jambo lililopana kwa mapongezano yoyote. Haikuja katika sheria kwamba kuna jambo maalum ambalo tutapongezana nalo, bali kumepokelewa kwamba wao wakisema taqabbalallahu minna wa minkum, katika ambayo imepokelewa taqabbalallahu minna wa minkum. Lakini je, mengine yakiwa hayafanani na wasiokuwa sisi, haya hayafai tashabbuha. Mfano katika maneno ambayo yamezoea watu, kullu amun wa antum bikhair. Kullu amun wa antum bikhair ni maneno ambayo yamefanana na wasiokuwa sisi, ambayo kwa lugha hii ya Kiarabu tukichange kwenye Kiingereza itakuwa ni Happy New Year. Happy New Year ni hiyo, ni mapongezano yasiyokuwa sisi Manasara. Happy New Year, sawa. Kuna tunasema kullu amin wa antum bikhair ni tashabbuh bil kuffar. Amma ma siwa dhalik, eidukum, hani'an lakum, kwa lugha yako najua hongera yenu. Haya maneno wewe unahisi ni sawa kumpongeza mwenzio, basi mpongeze, hali ya kuwa na furaha, hali ya kukumbatiana na mengine mengi tushazungumza hapo. Watu wale vizuri, wanywe vizuri. Siku ya Eid imewaambia watu vitabu wavifunge, wavitie kwenye makabati, wape nafasi familia. Ndio maana siku ya Eid kunauliza swali kama halihusiani na Eid, nakwambia hilo liwache. Leo si siku ya kuuliza na swali, nauliza swali kuhusu je, maiti anafanywa vipi, na wala hujafiliwa, aniachilie ndugu yangu kwa leo, au vipi atolewa zaka, wala hutoi zaka kwa siku hiyo, aniache. Wa ila umegombana na mkeo siku ya Eid, mnataka muachane, hapo tubidi tuingilie kati, sawa. Ama maswali mengine yote yale, swala ya magharibi itaswaliwa hivi, niachilie leo ninywe nile, yaumu aklin wa shurbin wa dhikri. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Kuna swali katika Eid?